Daudi alivyosema, sijaona mwenye haki mimi
As David says, I've never seen a righteous man
amelala njaa wala uzao wake kuteseka.
sleeping hungry or his generation suffering, the righteous.
Mwenye haki basi. Lakini wewe watenda dhuluma, ujirani wafanya dhuluma, basi hata ukaachia watu wako mema mengi, utajiri mwingi,
But you who oppress, your neighbor who oppress, so even if you live to your people many goodness, a lot of wealth,
kesho utawaachia jamii yako masumbufu.
tomorrow you leave them troubles.
Watakuwa navyo kweli, lakini amani haitakuwa, maana hukutenda haki, ulifanya dhuluma,
They will have them truly, but the peace will not be there. Because you did not do righteousness, you oppressed.
maana hukuwa na roho ya kuridhika.
Because you did not have a spirit of contentment.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ndio baba yetu mwanzilishi alikuwa hapa na amekuwa hapa, hata leo yuko hapa, hatuko peke yetu hapa.
That's why our founding mother was here. Even today she's here. We are not alone.
Roho ya baba mwanzilishi na mama mwanzilishi yuko pamoja nasi.
The spirit of the founding father and mother is here.
Walikuwa na kuridhika wao.
They were contented.
Nyumba ilikaje tukaijenga, ameishi kwa matope mpaka yuko karibu kwenda mbinguni.
We built a house after living in a mud house until she was about even to go to heaven.
Miaka 3-4 kabla ndio nyumba tukabomoa na kujaza matofali ndani kwa ndani.
3 or 4 years before she passed on, that's when we were feeling it was a muddy house with poles.
Ilikuwa ya udongo na miti. Hakujitakia yeye,
She did not want everything for herself.
ndiye kiongozi.
She was the leader, and she had a house made of timber, painted with whitewash.
Tena nyumba ni ya miti, amepaka rangi, amepaka chokaa, hata haifanani kwamba ni ya miti.
It did not appear that it had poles inside.
Yeye anaombea wengine, Mungu awafanikishe.
And she was wishing others to succeed.
Haleluya.
Hallelujah.